Wanazusha tu mambo mengi hapa na pale, likiwa ni pamoja na hilo nalolisema. Watu inaonekana kwenye kipindi kama hiki watu wanatamani wakamatwe, na sisi hatuwakamati, kwa sababu sisi tunamkamata mtu kwa sababu. Sasa huwezi kulazimisha kukamata. Umewahi kuona mtu anataka akamatwe? Kwa hiyo kwanza hajakamatwa, hebu mpigie kwanza umuulize, wewe umekamatwa? Na kama umekamatwa uko wapi? Sasa mambo hatuwezi tukaishi kwa kuzusha zusha, mimi ninavyofikiri.
Kumekuwa na hali ya wasiwasi kwa wananchi, pengine unaweza kusema nini ili kuondoa hofu kwao?
Yaani mimi nazunguka sana, nimevizunguka sana hivi vituo. Leo nimevizunguka zaidi ya mara 4 kila kituo. Hakuna wasiwasi ambao unadaiwa. Watu wanaodai kuna wasiwasi ni wale ambao wamekaa ndani. Watu wanaendelea shughuli zao vizuri, watu wanaenda kupiga kura vizuri. Sasa wasiwasi upi? Yaani katika siku ambazo naziona zina usalama na watu wako huru na wana furaha kwa wale wapiga kura, maana wanaosema sio wapiga kura, lakini wapiga kura watu wameshaenda kwenye vituo vyao kupiga kura. Sasa watu wanaosema sana ni watu wamekaa tu maeneo pembeni, kama hivyo mtu anadai sijui amekamatwa. Sasa kama amekamatwa yuko kituo gani? Watu wanaendelea na shughuli zao.
Na kuna hili linasemwa la mgombea wa Chadema Salum Mwalimu kuondoka na sanduku la kura. Nyinyi polisi mmelipata na mmechukua hatua gani?
Mimi naziona kama hadithi. Sasa nchi, yani nchi haiwezi kuendeshwa kwa uzushi. Nchi haiwezi kuendeshwa kwa speculation. Yeye anayesema si aonyeshe sasa? Aulizwe yeye.
Maana imeshuhudiwa kamanda, huyu mgombea akiondoka na hilo sanduku na baadaye akalirudisha.
Sasa kama mtu anatengeneza masanduku yake, mfano kwamba hili hapa naondoka nalo, hili hapa nalirudisha. Sasa hivi tunacheza na michezo ya bunuwasi. Mzee, masanduku yako pale. Masanduku ya kura hayatoki, yameingia kisheria, yatatoka kisheria. Sasa wewe ukija na vitu vyako, sasa hiyo michezo sisi hatuwezi kuingia kwenye mitego. Sisi maafisa wa polisi, askari polisi hatuingii kwenye mitego ya kitoto. Tutaendelea kuimarisha usalama. Muda ukifika tunafunga, watu watahesabu, watakaoshinda watashinda. Hali ya usalama imeimarika. Sasa hii michezo mingine hii na sisi tunawaangalia tu.
Asante sana kamanda, usituchoke, tutarejea tena wakati mwingine.